Kwetu.
Yawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kabisa, lakini nikupe hongera maana hujakosea kuichagua Wasafi TV. Hii ni Kwetu, lakini kama ilivyo ada na kawaida, ndani ya Kwetu tuna vitu vingi. Tunapoizungumzia MBELEKO tunakuwa tunawabeba wananchi mbalimbali, lakini bila kusahau ngendembwe, visa mkasa vinavyotokea katika mitaa yetu, na mwisho kabisa kungwi inakuwa inahusika kwa namna moja ama nyingine. Fatima Abdallah ndo langu jina, na kusihi baki nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
MBELEKO ndani ya kwetu. MBELEKO ndani ya kwetu.
Na mtazamaji, ule wakati mwafaka kabisa ni huu hapa wa kuweza kujua kwenye MBELEKO leo tupo na nani. Karibu sana, ana mengi ambayo tunakwenda kuyafahamu kutoka kwake. Kwa ufupi tu, anaitwa Hajra.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Kwa jina naitwa Hajrat Muhammad, ninaishi Mbagala, ni mgonjwa wa maradhi sugu ya ngozi. Maradhi haya ambayo yamenisumbua kwa muda wa miaka 12 mpaka dakika hii ya sasa. Na mpaka dakika hii ya sasa bado sijapata ufumbuzi wa tatizo hili.
Na tuzungumzie hapo hapo kwenye masuala zima ya maradhi ya ngozi ambayo uko nayo. Awali kabisa chimbuko lake lilikuwa ni kitu gani? Miaka 12 sio kidogo.
Ni kweli ilianza kama kipele hapa kichwani, mwisho ikaenda ikasambaa. Nusu ya mwili niko hivi kama unavyoona. Niko hivi kama unavyoona. Haya ni maradhi, na mpaka India pia nimeweza kwenda, lakini bado changamoto zilikuja katika dawa. Nilikosa dawa, nilitakiwa nirudi kuendelea na vipimo vingine vikubwa, lakini pia vilishindikanika kutokana na pesa.
Na madaktari walisema ugonjwa huu unatokana na nini hasa, chanzo chake hasa ni nini?
Walisema ni kwamba ni seli za mwili zimeamua kushambulia mwili. Kwa hiyo kama zimebadilika kushambulia mwili, ndio inakuja kwangu mimi, ndio inakuja kama ngozi inakuwa inaondoka, ikishaondoka inakuwa inaingia yani ndani kabisa, inachimba ngozi, kisha inakuwa inatoa usaha na damu pia.
Mtazamaji anapenda kufahamu vile ambavyo unakuwa unajisikia, ni maradhi tu ambayo yapo kwenye ngozi ama kuna maumivu ambayo unakuwa unayapata ndani yake?
Maumivu yapo.
Na maumivu yake yanakuwaje?
Maumivu ni kama unasikia kama kuna kama unataka kuchanika humu kwenye vidonda.
Hajra, tukizungumzia miaka 12 ya maradhi ni mingi sana. Mara baada ya kutoka India kurudi Tanzania, ulirudi tena hospitali kwa ajili ya kuendelea na matibabu ya hapa ama ilikuwaje?
Kwanza maradhi haya yalinianza nikiwa niko form 1. Nilisoma form 1 mwezi wa kama wa 6 hivi ndo nikaanza kuumwa. Baada ya kuanza kuumwa, ikabidi nirudishwe nyumbani. Mwaka huo mzima ikabidi nikae nyumbani kuangalia labda ni fungus nini, kwa maana tulikuwa tukihangaika kwa Wachina wapi, lakini mwisho wa siku hatukupata jibu mpaka mwaka mzima ukakatika. Mnamo 2010 na 2007 ikabidi nianze tena form 1, maana pale nikawa tayari sina tena nafasi ya kuendelea shule ile, nikahamishwa kwenda kwa shule nyingine. Kule napo nimesoma form 1, form 2, maradhi yakazidi. Yalizidi sana kiasi cha kwamba nilikuwa nikitembea, yani jasho tu kidogo unaona ni usaha, mwili unatengeneza harufu mbaya. Yani ilipelekea mpaka mimi mwenyewe kukosa amani kiasi cha kwamba cha kutaka kujiua.
Hajra, utaratibu mzima wa matibabu ilikuwaje kuanzia hapa Tanzania mpaka walipoamua wenyewe madaktari kukuambia kwamba kwa sasa kutokana na matibabu ambayo umekwisha yapata Tanzania na kubidi uende nchini India, ilikuwaje?
Kwanza awali ya yote, wakati huo form 2 maradhi yalivyozidi kwa, yani yanazidi kuendelea, ilibidi nianze nani, wazazi wangu walinipeleka Muhimbili Hospital. Pale Muhimbili Hospital nikaanza kufanya matibabu. Pale huwa kuna clinic tofauti tofauti, lakini mimi ndo kliniki yangu ilikuwa ni ya nini, ya maradhi ya ngozi. Nikafuatilia masuala ya kliniki, tukafanya kipimo. Hiyo kipimo kilivyotoka kwa mara ya kwanza kilileta jibu kwamba hakuna maradhi, yani ugonjwa haukuonekanika. Basi maisha yakaendelea, lakini wakati huo wote maisha yanaendelea, kumbuka nilikuwa ninasoma na hapo niko form 2 na nilishakwambia nilishakunywa hadi sumu nikataka kujiua, lakini nadhani haikuwa ahadi yangu ya kwa siku hiyo, waliweza kuniwahi, mwisho wa siku mpaka dakika sasa unaniona. Kwa hiyo baada ya hapo Nasoma mara nasoma, yani kile unaenda kesho siendi kutokana na kuumwa, kwa sababu maradhi haya wakati ule na mpaka dakika hii sasa ninavyoongelea, japokuwa wakati ule nilikuwa sijui, ni kwamba jua ndio anakuwa anasababisha yazidi kutembea, jua, joto, yani vitu vya moto ndio vitu ambavyo vinazidi ngozi kuondoka. Kwa hiyo pale tulipokuwa tunaendelea na kliniki ile pale Muhimbili, majibu yalivyotoka kwamba hamna ugonjwa, basi tukaachana na hapo kidogo. Wakati tunaendelea form 3 hiyo. Hiyo maana form 2 ilikuwa ni 2010, 2009. Form 3 hiyo bado maradhi ndo akawa yanaendelea kabisa, kiasi ya kwamba mpaka akawa ameingia ndani mwilini, siwezi hata kutembea, ni mtu wa kulala kitandani. Ilopelekea mpaka nikasimamishwa na masomo yangu form 3 hiyo. Bado nikawa tunaendelea, ikafika mpaka form 4 nikaja nikafukuzwa shule kutokana na maradhi yangu. Inaweza ikawa walijaji labda naweza nikaambukiza ama vipi, lakini nilifukuzwa shule form 3, nikakaa mwaka mzima mpaka ilipofika mwezi wa 10 nikaja kutafutiwa shule, nikapata shule nyingine wakanikubali. Na maana nilikuwa nataka nivae at least kitambaa tu cha kujifunga hivi. Unajua katika masomo ukienda darasani ukiwa kidogo una kasoro na wenzako, hata akili yako haiwezi kukaa pale darasani. Ni lazima uwe kusoma, lazima yani uwe confident, yani ujiamini, uwe mwenye amani. Lakini ukiwa mtu unajishtukia masaa yote huwezi ukaelewa kitu. Na hiyo pia ilipelekea na mimi kufeli sana mitihani yangu. Kwa hiyo sikukata tamaa. Niko kitandani, walivyonifukuza shule ile, nikawa nipo kitandani, wazazi wangu wakawa wananipa moyo. Huko tunaendelea kutibu na mitishamba, ma specialist wa ngozi wengi sana kipindi hicho nilionana nao. Kwa maana nilikonda, hapa unaona nimenenepa, nilikonda. Yaani niko kitandani siwezi hata kunyanyua mguu wangu. Yaani nikitoa tu mguu wangu ni damu, kwa sababu ni mpaka sehemu za siri. Kote nimeharibika. Kutembea kidogo siwezi. Kwa hizo changamoto zote nilizokutana nazo kwa mwaka huo 2010, ikaja mpaka nilipopokelewa kwenye mwezi wa 10, nikakuta wenzangu tayari kwenye shule mpya washafanya mtihani wa kuingilia form 4. Kwa hiyo mimi ilibidi kutokana na maradhi, wazazi wakaomba at least nipate mtihani wa mwisho, interview ile, wanipe kama interview ile ili niweze kupata wastani wao niweze kupita kuingia form 4, kwa maana haikuwa hamna jinsi nyingine.
Safari ya India sasa ilikuwaje?
Kabla ya safari ya India, nakumbuka nilijiunga chuo, nilisomea uandishi wa habari. Nilisoma pale, nilipomaliza chuo ndo ikaja safari ya India. Kule India nashukuru Mungu nilifika, ilikuwa 2015 hiyo. Nilifika India, wakacheki vipimo, jina likaonekanika kama kawaida, lakini na dawa pia nikapata. Lakini ni muda nilotakiwa niendelee kukaa ndio ilikuwa hakuna, kwa maana nilikwenda kwa serikali. Unaelewa? Serikali wanakuwa wanakupa muda wa kwenda kule. Kwa nikaenda kule nikakaa muda huo nikarudi, lakini kwa makubaliano ya dokta kwamba baada ya mwezi, maana nilipa dawa za dozi, baada ya mwezi natakiwa nirudi kuendelea na matibabu, uchunguzi zaidi. Lakini nilivyorudi huko ndo ikawa ndo mambo ndo yakawa shagala bagala tena vile vile. Kwa hiyo sikufanikisha kurudi tena.
Unadhani ni kwa nini safari ya India mara ya pili ilishindikana? Na kuna ugumu wowote ambao uliweza kuupitia mara baada ya kushindwa kurudi nchini India kwa mara ya pili?
Kwanza ningependa hapo niunganishie kwamba ile safari wakati nilivyorudi nilikuwa nina afadhali kubwa sana, tofauti na nilivyotoka Tanzania kwenda India. Utofauti ukaja pale India kurudi Tanzania, kwamba yani ulikuwa hata ukiniona yani niko soft sana, yani ni kama kweli ngozi inarudi. Yani nilikuwa nina afadhali kubwa sana. Lakini nilivyorudi sasa Tanzania hali ikaendelea tena kuwa vile vile, tena imezidi kwa sababu ya maradhi yanazidi kusambaa. Inazidi inazidi mpaka dakika hii ya sasa. Na sababu ambazo zilisababisha kwamba nisiende tena kule ni kwamba ni pesa. Hakuwa na uwezo wa mtu yoyote labda wa kunidhamini, wa kunifanyaje kwamba niende kule, maana ni hela nyingi kutoka hapa mpaka India. Ukifika pale lazima upate nini, malazi, upate chakula, malipo ya hospitalini, dawa. Kwa hiyo hapo ndipo niliposhindwa. Na hata kule dokta alisema hivi, maradhi yako yanahitaji uchunguzi kwa makini, sio kama ugonjwa wa malaria, kwamba malaria dawa yake ni kitu fulani, mtu utapewa utapona, lakini ya kwako yanatakiwa upate muda kwamba kila ukimeza dozi moja ikishaisha uchunguzwe tena, je, seli zimefanyaje, imekuwaje, je, zinatakiwa zifanywe hivi ama zifanywe hivi. Lakini Ndio hivyo, sikuwa na huo uwezo. Kwa hiyo alisema ni lazima ni sasa na yule mgonjwa ambaye amevunjika mguu. Akishavunjika mguu anatafuta gongo na kuendelea na maisha. Hakai nyumbani kwamba nimeshindwa jamani nisaidieni, hapana. Anatafuta gongo, ananyanyuka, anajitafutia kipato. Kwa hiyo kwa upande wangu ndio ikaja ikawa ni changamoto kubwa sana. Ushaelewa? Changamoto ikaja kubwa sana kwa maana mimi sina uwezo wa kujisaidia. Sina uwezo wa kujisogeza sehemu yoyote vile. Japokuwa nilivyorudi huku wakati nikiwa nafuatilia kibali cha kurudi tena India kwa mara ya pili, nikashindwa kwa maana nilikuwa na fight, nimeonana na watu wengi sana lakini sikufanikisha swala langu mpaka hivi sasa.
Mtazamaji anayo hamu ya kutaka kujua yale magumu na mazito ambayo unakutana nayo kila siku unapoamka kutokana tu na ugonjwa ambao uko nao.
Moja kabisa ni kunyanyapaliwa, kutengwa, unaonekana katika jamii, yani wewe ni wa ajabu. Yaani tu sasa hivi nitoke hapo nje, kila mtu ananishangaa mimi. Na wakati labda hapa mtaani kwangu mimi nimekaa kama sasa hivi ni miaka 10 nahisi, lakini hakuna hata mmoja ambaye ananiona ni ananichukulia ni wa kawaida au labda ananisogelea na kuniuliza. Yaani kila mtu anakuwa anakaa pembeni, wanakuwa wanadiscuss labda huyu mmoja alipaka labda mikorogo sijui imedunda, mbili labda sijui wanasema sengine labda ni mtu labda kuna wale wengine wanakuwa wanakunywa dawa afu zinakuwa zinakudhuru. Labda mzee kuna dawa fulani zilikuja zikapigwa marufuku kutumika. Tatu, mwingine anasema labda nikarogwa na familia yake. Ushansoma. Maana hapa mtaani kila mtu anakuja jivi vyake. Wengi wanasema labda karogwa, yule kachukuliwa tu vile msukuru amweka tu ndani. Kwa maana nimesoma lakini siwezi kutoka. Na changamoto nyingine pia kutokana na maradhi kama nilivyokuambia nilifukuzwa shule na kuna chuo pia nilienda kuomba pia nikafukuzwa chuo. Yaani mwalimu, imagine unaenda kwenye chuo kikubwa kabisa hapa Tanzania, mtu mwalimu professor, anajiita professor, anakuangalia kuanzia juu mpaka chini. Afu anakuambia wewe hufai kusoma hapa.
Na chuo cha pili pia hali ilikuwaje? Ama hiko, maana umetuambia kwamba hiko ni chuo cha kwanza.
Hiko ni chuo cha pili nilichokataliwa. Chuo cha kwanza nilisoma salama salimini.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Hajra, sio mbaya tukaweza kutambua kwamba ni nani ambao wanakushika mkono kwa sasa, ikiwemo labda ndugu, jamaa na marafiki, ili kuweza kuona kwamba unafika pale ambapo unataka. Tunaamini una ndoto nyingi bado ambazo unatamani siku moja kuona zinatimia.
Kitu cha kwanza, watu wa karibu mno ni wazazi wangu, nawashukuru sana. Wana fight na mimi mpaka dakika hii ya sasa kwa kila hali. Pia kutokana na kutengwa na jamii na sina marafiki, lakini nina rafiki mmoja tu, rafiki wa kike ambaye anaitwa Salma, na mbali ya hivyo ndio yeye ambaye anaonyesha upendo na mimi. Hata hivyo katika harakati za kuzunguka zunguka kutafuta kazi nini, maana ilikuwa ukifika hata ofisini ukikwenda kumwajiri, kwenda kuomba, kupeleka barua maombi, akiona tu hapa usoni anaona unaweza ukapewa kazi ukawaambukiza labda wafanyakazi wengine. Kwa hiyo nayo pia ni changamoto nilokutana nayo, lakini kuna sehemu ambayo nilienda nikakubalika, japokuwa niko hivi, wao waliweza kunikumbatia. Si mwingine bali ni kakaangu Diamarti, na ninamshukuru sana. Kuna huyo na kuna Dairin pia, ndo watu ambao waweza kunibeba na kunionyesha ushirikiano mpaka dakika ya sasa, bila kusahau ndugu. Wapo ndugu ambao wamenisaidia sana, wapo.
Hajra, kila mwanadamu ana ndoto zake na kila mtu anapenda kuona anatimiza ndoto zake. Kiupande wako una vitu gani ambavyo unatamani kuona kwamba laiti ningelikuwa navyo hivi vingeweza kunisogeza kimaisha?
Nilipenda sana Watanzania wanipe msaada wao wa kuweza kurudishwa tena India kimatibabu. Kwa maana kadri ninavyozidi kuishi hivi bila dawa, sipati dawa, kule kulikuwa kuna vipimo vikubwa ambavyo hapa hakuna pia. Kwa hiyo kadri nazidi kuishi bila matibabu yoyote ninayopata, ndo nazidi kudhurika. Kiukweli hata kadri ya siku ninavyozidi kwenda, automatic kabisa mwili wangu pia unakuwa una, yani kuna vitu naona vinapungua katika mwili wangu kwa sababu kuna ukosefu fulani na ukosa katika mwili wangu. Kwa hiyo dawa ni kila kitu, na dawa hizo hizo naamini ningepata pia zingeweza, kwa sababu inakuwa inatuliza maumivu. Kuna maumivu makali mno huwa nayapata, hasa kipindi cha joto, mahusiano yanapoanza kutoka. Kwa hiyo ningeweza kupata hizo dawa pia zingeweza kunisaidia taratibu, ngozi ikaweza kurudi, au kwenda India pia ningeweza kunisaidia. Naombeni wa Tanzania muweze kunisaidia. Pia nina frame Nilijengewa na wazazi wangu, iko nje. Kama pia kuna uwezekano wa kuweza kupata mtaji wa Tanzania, tafadhalini mtaji, niweze kupata mtaji ili niweze mwenyewe pia mtaji huo uweze kuni keep busy na niweze pia kununua mahitaji yangu na hata dawa. Kwa maana mimi kama mimi pia siruhusiwi kukaa tu bila kitu chochote kinachonifanya niwe busy. Maana kama unavyojua mtu mgonjwa ukikaa tu, yani umekaa tu, mambo mengi yanakuja kwenye kichwa chako. Unawaza vitu vingi sana. Kwa hiyo pia ningeweza kupata huo mtaji, nikafungua frame yangu duka, naamini pia ingenifanya kuwa busy. Hata hivyo pia niliweza kusomea utangazaji na pia ni kipaji changu. Hata hivyo kama kuna mtu anaweza kunipa ajira hiyo, pia inawezekanika nikafanya hata kipindi, ninao uwezo huo wa kufanya kipindi, na pia natamani siku moja kuja kufanya kipindi.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Mtazamaji, tumeweza kuyafahamu mengi yanayomsibu binti Hajra, lakini je, kwa upande wa mama mzazi wa Hajra, ana lipi la kuzungumza kwa siku ya leo?
Kwa jina anaitwa Shuea Ali, ni mzazi wa Hajra Mohamed. Hajra Mohamed nilimzaa vizuri, alikuwa hana matatizo yoyote. Form 1 ndo akaanza kuumwa. Kwa maana hiyo, yani tumehangaika sana mpaka kufikia hatua hii ya leo. Tumepoteza hela nyingi, vitu vingi, rasilimali zote tumemaliza kwa ajili ya matibabu yake. Tumehangaika kienyeji na kizungu, madokta, maspecialisti wote tumemaliza.
Kuna vitu gani Mama Hajra ambavyo umeweza kuvipoteza ili kuhakikisha binti yako anapata matibabu ambayo anastahili kuyapata?
Sikujaliwa kuwa na kiwanja cha kuuza, ila nimeuza rasilimali zangu zote ndani sina, hivi sasa hivi naishi hamna hata kitu hata kimoja, na mpaka dakika hii ya sasa bado nadaiwa hela za matibabu.
Katika mazungumzo yangu na Hajra alisema kwamba jamii inamtenga sana, na wewe ni mama, ni mtu pekee ambaye unampa moyo binti yako. Unasimama vipi katika kuhakikisha kwamba anajiona yuko sawa na watu wengine?
Sawa, mimi kama mama yake ninasimama vizuri na najitahidi sana kumpa usia kila siku, kila asikae mnyonge. Kila akipita huko njiani akija, mama mimi kule watu wamenifanyia hivi, sijui wamenicheka, wamenisema vibaya. Maana mida yote anavaa hijabu tu. Siku akiamua leo nipumzike sivae hijabu, akivua hijabu akitembea hivi hivi basi ni kosa. Akirudi hapa nyumbani ni kesi, mama huko nimesemwa, nimechekwa njiani. Naambia mami, acha hizo habari ziache tu, kwa sababu wewe hukuzaliwa hivyo na hayo ni maradhi tu.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Licha ya kuuza vitu vyote ndani na mwisho wa siku kubakia kuwa mpo weupe, lakini bado Hajra anahitaji matibabu. Unamwambiaje Mtanzania ama mtazamaji ambaye anakutazama muda huu?
Mimi ombi langu kwa Watanzania, naomba mnisaidie yoyote atakayeguswa na maradhi ya mtoto wangu, kwa sababu nimehangaika vya kutosha mpaka dakika sasa. Huu mwaka wa pili hana dawa, hana chochote. Kwa hiyo naomba kama kuna mtu atakayeguswa na maradhi yake, naomba msaada, apate matibabu au apate dawa za kutumia. Sisi kama wazazi tumehangaika sana, maana mpaka saa nyingine hata hela ya chakula inatushinda, tumemaliza, hatuna hata jinsi yoyote ya kumsaidia tena Hajra. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna yoyote atakayeguswa, naomba msaada.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Mtazamaji, inasikitisha na kuhuzunisha sana. Huyo ni mama na tumeweza kuyafahamu yale yaliyomo kwenye kifua chake kutokana na hali halisi ya binti yake. Ameweza kusimama imara kuhakikisha kwamba anampa moyo binti yake na asikate tamaa kamwe katika maisha yake. Awali tulivyozungumza na Hajra, alitugusia rafiki mmoja tu aliye naye katika maisha yake. Marafiki wengi wamekuwa wakimtenga kutokana tu na ugonjwa wa ngozi alionao. Rafiki huyu anamzungumziaje Hajra?
Kwa jina naitwa Salma, naishi hapa Mbagala. Mimi ni rafiki wa Hajrat. Toka nimfahamu Hajrat huu mwaka wa 6 unapata. Nimemfahamu wakati anasoma form 1 na ambako nilikutana na maradhi hayo. Nilikutana na Hajrat siku moja tu njiani, wakati ndo ameanza maradhi yake kichwani na mkononi kidogo hapo. Tukasalimiana, nikamuuliza hii ni vipi, imekuwaje, akanielezea jinsi matatizo yake yalivyo. Watu wengi wanadhani kwamba maradhi ambayo anayo Hajrat wanafikiri kwamba labda yanaambukiza, lakini hayaambukizi.
Mimi nafikiri wao wanamuona kama Hajrat kama hana haki labda kuwa sio na marafiki au hana haki ya kuishi kama wanavyoishi watu wengine, lakini haiko hivyo. Yale ni maradhi tu kama maradhi mengine, anaweza kanipata mimi hata wewe. Kwa hiyo mimi nashauri wasichana wenzetu, wa mama na Watanzania wenzetu ambao wanaangalia kwamba Hajrat anatakiwa tu apate haki sawa kama wanazopata watu wengine.
Kuna changamoto zozote Salma ambazo unakutana nazo kwenye urafiki wako wewe na Hajra?
Changamoto ambazo nakutana nazo kwenye urafiki wa mimi na Hajrat ni watu tu kuzungumza vibaya, labda utakuta sometimes wananiita mimi, wewe unafuatana naye yule, hivi yale malazi hauwezi ukapata. Mimi nakuwa sipendi, kwa sababu mimi mwenyewe tu nimeamua, nimejitolea mwenyewe kuwa naye karibu, kuongea naye. Yaani hivyo maneno maneno yanakuwa mengi sana, ndio changamoto ambazo nakutana nazo hizo.
Ulishawahi kujuta kuwa na urafiki naye?
Hapana, sijai kujuta, kwa sababu niliamua mwenyewe na mimi ndo nilitaka niwe naye ili tu asijisikie vibaya.
Kikawaida mnapoishi watu wazima mnaweza ikatokea mkagombana. Kwanza ilishawahi kutokea siku mkaweza kuwa tofauti?
Kusema ukweli, haijai kutokea ule tofauti sana kwa kugombana mimi na yeye. Ila vipo tu vitu vidogo vidogo ambavyo anakosea namuelekezaga kwamba usifanye hivi, fanya hivi. Ila ukimwambia kama vile saa nyingine anaona kama unamuonea kutokana vile na malazi yake nini. Ila mimi sichokagi na siachi kumwambia. Huwa namwambiaga ukweli anapokosea. Hivyo.
Kugombanishwa, labda mtu kuweza kuingia kati akaweza kuwagombanisha.
Ishie kutokea, lakini kwa sababu mimi mwenyewe na akili zangu timamu najielewa, sikuruhusu hiyo hali, yani niruhusu itokee.
Ikitokezea mmegombana unafanyaje?
Mara nyingi mimi huwaga nakuaga nashukaga chini sana, hata kama akinikwaza kiasi gani. Nashukaga chini, sijali amenikosea kiasi gani, namfuata, naongea naye. Huwaga mfano akiniuzi, naweza nikakaa hata siku nzima hivi. Simpigii simu wala simuoni. Kesho namfuata, najua pale hasira ishapungua na yeye yuko sawa, namfuata naongea naye. Hivyo ndivyo ninavyofanyaga.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Mtazamaji, huyu ni rafiki pekee kabisa wa Hajra, na tumeweza kuyafahamu mengi kutoka kwa rafiki huyu mwema aliyebaki naye Hajra katika maisha yake. Lakini tunaambiwa kwamba hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki ni faraja. Yupo kijana aliyejitokeza kumkamata mkono Hajra kuhakikisha analifuta chozi la binti huyu kwa njia yoyote ile. Ni nani na ni sababu zipi zilizomfanya aweze kumkamata Hajra mkono?
MBELEKO ndani ya kwetu.
Mi naitwa Diamant wa IGA. Hajrat ni binti ambaye nilikutanishwa naye na kuna mshikaji wangu mmoja alikutana naye kwenye NGO fulani hivi. Yaani nilikutana naye kuna NGO ambayo mimi nipo, ndo akaniambia kwamba kuna binti bwana anatamani asaidiwe lakini kwamba hajui ataanzia wapi. Akanielezea tu short story pale. Sasa hiyo akanielezea short story ikawa imenigusa kiasi fulani. Nikasema natamani nifanye nini? Nimuone. Nakumbuka kuna siku akaja ofisini, alikuja yeye na dada moja aitwa Irene. Akaja Hajrat pale. Nikasalimiana naye nikamuuliza shida ni nini? Ndo yani kwa sababu alikuwa amevaa nikabu. Alivyotoa nikabu nikamuuliza, yani jamaa ashanipaga intro. Nikamwona nikamwambia, du, kwani kama nifanya kama sijui kitu gani ambacho kilichokupelekea mpaka ukawa hivyo. Umeona, ndo akanielezea ile story yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kiukweli ilinigusa sana. Lakini nikakaa nikafikiria, sawa, namsaidia kwenye utangazaji. Unajua kwenye utangazaji kuna changamoto nyingi sana. Kuna sponsor, yani kile kipindi kitaandaliwa vipi, ushanielewa? Na watu watamjua vipi, zile changamoto za transport, kwa sababu mimi production kile kitu nikasema nitajitolea, lakini vitu vingine kufanya vipi? Basi nikasema basi sawa, ngoja tuangalie mlango wa ziada wa kwanza kumsaidia atafika vipi.
Mtazamaji, huyu ni kaka ambaye ndiye aliyegundua kipaji cha Hajra cha utangazaji, lakini si vibaya tukaweza kuangalia japo kwa udogo tu kile alichonacho Hajra katika kipaji chake.
Kwa jina naitwa Hajrat Mohamed, ni Mtanzania, nimezaliwa katika familia ya kawaida kabisa. Hapa duniani nimepitia mengi na kupata maradhi sugu ya ngozi ambayo mpaka leo hii yanaendelea kunisumbua. Kuna kipindi nilianguka na kukata tamaa na hata kukufuru Mungu pia, lakini nashukuru Mungu amenisaidia na nimesimama tena. Kupitia historia ya maisha yangu, kipaji changu cha utangazaji na changamoto nilizozipitia, ninataka kuwatia watu wengine moyo ambao yamkini Wana changamoto au matatizo magumu kunizidi mimi, kwani kuanguka kupo na hata kusimama pia kupo.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Tumeweza kuona na hicho ndicho alichobarikiwa kuwa nacho binti huyu. Kiukweli inatia moyo na inafurahisha kuona kwamba licha ya hali ngumu anayoipitia, lakini bado hajakata tamaa na anatambua na kuthamini kile kilichomo ndani yake. Nirudi kwako kaka, uliwezaje kutambua kipaji cha binti huyu?
Kiukweli kwamba zile changamoto zilizozipitia zile, alafu na siku ile first time nikamwambia okay sawa, unajua mtu, watu wengi sana Tanzania kuna wasanii wengi, kuna watangazaji wengi. Umeona mtu akikwambia bwana mimi na kipaji, okay sawa, nionyeshe kwa kipaji ambacho ulichokuwa nacho. Ushanielewa? Kweli alivyokaa pale hivyo, alivyokuwa anatangaza, nikaona ana idea alafu hivi ana kipaji. Umeona? Nikasema sawa, mimi na uwezo kwa sababu mimi ni director, na uwezo kumcoach na kaa kwenye mstari akawa fresh. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona the way alivyo act pale kwenye kwa kipande ulichokiona yuko vizuri sana.
Na kuna ugumu wowote mnaupata mkiwa location?
Ugumu upo, lakini unajua sehemu yote changamoto zipo. Kwa sababu ugumu chengine ni zaidi ni hivyo kwamba hawezi ku show up vile, hawezi kuvua ile hijabu kwa sababu watu wengi wanakuwa wanamshangaa. Umeelewa? Anakuwa anafaa sana nikabu zile. Labda alafu na chengine ugumu wengine ndo kama hivyo nilivyokuambia, joto linakuwa linamuaffect sana. Kwa hiyo kwenye swala zima transport hivi tunapataga shida sana. Kwa hiyo unaweza kukuta tuna rekodi vipindi vichache. Unaweza tukaweka appointment na mtu alafu tusifike kwa wakati, kwa sababu kama hamna uwezo wa kupata hela ya usafiri ambao ni nilio atakizi fresh, inakuwa ni shida.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Siku zote tunaambiwa kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Licha ya kijana huyu kujitokeza kumsaidia, lakini bado Hajra nao msaada mkubwa kutoka kwako Mtanzania. Na unaweza kumtafuta kwa msaada wowote ama kwa chochote ulichonacho kupitia namba hizi ambazo unaziona hapa chini. Lakini nikwambie kwamba huu ndio mwisho wa mbeleko yetu kwa siku ya leo.
Kwetu.